Decided to build a full church from the ground and finish it for his God.
Kwa kuwa mtu mmoja atachagua ajenge kanisa kutoka chini kwa msingi, ipande, iweke paa, iweke kila kitu kwa ajili anafanyia Mungu wake.
Hallelujah.
Hallelujah.
I have seen men and women
Nimeona wanawake na wanaume wamejenga makanisa peke yao kibinafsi, maana Mungu amefanikisha.
who have built churches personally, individually, because God has prospered them. And people do that because of their faith.
Watu fanya hivyo kwa sababu ya imani yao.
If you have no faith in God, you cannot participate in this.
Kama una imani na Mungu wewe huwezi ukashiriki kwa hili nasema.
But if you have faith in God, you will be involved.
Lakini kama una imani kwa Mungu utahusika, utashiriki, utatoa, utaunga mkono, maana unajitambua wewe ni nani kabisa.
You will participate. You will give. You will support. Because you know who you are. Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
You are chosen people.
Nyinyi ni watu mliochaguliwa teule.
Tell your neighbor, God chose you.
Mungu alikuchagua. Ambia jirani yako Mungu alikuchagua wewe.
Tell your neighbor, God chose you. And if he chose you, he trusted in you.
Na kama alikuchagua, alikutumaini sana wewe.
He trusted you.
Alikutumaini sana.
You will not fail him.
Hautamwaibisha.
Tell your neighbor, God chose you and he trusts you.
Ambia jirani yako Mungu alikuchagua na akakutumaini na hatakuaibisha.
He trusts you.
Alikutumaini kabisa.
Anakutegemea. Hallelujah.
Amen.
Anakutegemea, hutamwaibisha. Mwambie jirani yako, we, Mungu amekuchagua maana anakutegemea, hutamwaibisha.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because how many people are outside the kingdom
Ni watu wangapi walio nje ya ufalme?
who are going to hell?
Wao wanaenda jehanamu.
But you are not going to hell.
Lakini wewe huendi jehanamu.
God chose you because he trusts you.
Mungu alikuchagua. Maana alikutegemea.
You will never fail him.
Hauta.